Nini? Ni mizimu ya ukoo wao ambayo wanataka awe mganga. Eh? Ni kweli? Ya. Tunachapa makofi kidogo kunitia moyo. Kwa nini umeacha sasa kuimba?
Si ahadi zile za Mungu ziko vile vile. Uliacha.
Natamka leo, haitakuwa kama ulivyo, haitakuwa kama ulivyo. Ilipaswa utamkiwe mara tatu. Nilikutamkia mara ya kwanza, nilikutamkia mara ya pili, na leo nakutamkia wazi wazi, kama Bwana wangu mimi Pastor Richa ishivyo, ili tumbo, sishikagi tumbo, lakini nashika kwa kidole leo, limefunguliwa, limefunguliwa. Apata kuwa na ugumba wala utasa, asema Bwana wa majeshi. Na ninaona ndani ya tumbo lako umewekewa vitu, na hapa ninaongea kwenye ulimwengu wa roho, ninaliamrisha hilo tumbo, vile vitu vilipandwa ndani yako, vile vitu viliwekwa ndani yako, vinaanza kutoka saa hii. Kuna hali unaisikia ndani yako, unakombolewa, unafunguliwa, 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 kama anavyofunguliwa hivi. Huyu yupo mtu mwingine anafunguliwa huko kwa jina la Yesu. Nasema yuko mtu mwingine anafunguliwa huko kwa jina la Yesu. Oh, this is prophetic services. Nasema yuko mtu anafunguliwa leo. Unaona hiyo nguvu? Hiyo nguvu inapopita kwake, hiyo nguvu inapopita kwake, ni ishara ya kinabii, ni ishara ya kiprofeti kwamba yako mambo yanatokea, yako mambo yanatokea. Unaona huyu naye alipitia mambo magumu kwa sababu ya nguvu ya kinabii kwenye ibada, yako mambo yanatokea.
NEW PLANET MEDIA, you will be transformed into someone else.